H Baba ni moja kati ya watu ambao wamepewa tuzo kwenye ugawaji wa tuzo za Eagle Entertainment Awards zilizotolewa huko Sengerema siku ya Krismasi ya tarehe 25, na H Baba alipewa tuzo ya Honorary Awards, yaani tuzo ya heshima. Eagle Entertainment ni kampuni inayojihusisha na masuala ya kiburudani na huwa inaandaa tuzo ambazo huwa zinatolewa kwa watu mbalimbali ambao ni celebrities na watu ambao ni watu wenye influence hasa wanaopatikana kanda ya Ziwa. So huu ulikuwa ni msimu wa tatu wa ugawaji wa tuzo hizo, na Baraka Da Prince ni moja kati ya watu waliopewa tuzo hizo, ambapo alishinda kipengele cha msanii bora wa mwaka wa kiume kutoka kanda ya Ziwa. So H Baba baada ya kushinda tuzo hiyo amekuwa akishare kwenye peji yake ya Instagram jinsi ambavyo amepokea tuzo hiyo kwa furaha, na of course ameipeleka mpaka nyumbani kwa mama yake huko Mwanza, na mama yake ameonyesha kufurahi na akatoa baraka zake zote and so forth. Sasa katika vibes za kusherekea tuzo hiyo, H Baba amekuwa akitease nyimbo moja ambayo inaitwa Ni Kiss, na kwa mujibu wake anasema nyimbo hiyo aliyeitunga ni Diamond Platnumz, na anamshukuru sana Diamond Platnumz kwa kumtungia nyimbo hiyo. Ukienda kwenye peji yake ya Instagram, H Baba ameandika ni Kiss Loading Artist H Baba, ni goma jipya la H Baba, kagoma fulani hivi kametulia. Hiyo ni challenge ya Ni Kiss itakuwa inachezwa hivyo. Kiukweli huu wimbo ni mzuri sana na ni zawadi yenu mashabiki zangu kwa mwaka 2024. Karibu. Wimbo huu ni Kiss, mtunzi ni Diamond Platnumz. Asante sana Simba la Masimba Dangote. Producer ni producer Shivo kutoka Mwanza. Katisha sana, makofi kwake. Hicho ndicho ambacho H Baba amekiandika kwenye peji yake ya Instagram baada ya kushinda tuzo ambazo zinatolewa Sengerema huko, ambazo kwa mwaka huu zilitolewa siku ya tarehe 25, siku ya Christmas, na H Baba alishinda tuzo ya heshima na Baraka Da Prince akawa ameshinda tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka kutoka kanda ya Ziwa. So Diamond Platnumz ametunga wimbo wa Ni Kiss wa H Baba ambao of course amesema kwamba atautoa leo jioni, na hicho ndicho ambacho H Baba alikisema au alikiandika katika peji yake ya Instagram. Je, ni maneno haya ya H Baba yanaweza kawa ya kweli kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyemwandikia nyimbo hiyo ya Ni Kiss kama ambavyo ameandika kwenye peji yake ya Instagram ama vipi? Nasubiri komenti yako hapo chini sehemu ya comments. Mimi naitwa Dizo Black kutoka Jof Info TV. Usisahau kusubscribe.